Linaanza.
Oh yeah, picha linaanza na linaendelea pale tulipoishia. Tunaitazama China na nikwambie tu ukifuatilia hii episode kuna vitu vingi sana vita make sense kuhusiana na hii nchi ambayo haikwepeki na tayari tuko nayo, na tunapoelekea tutahitaji kuifahamu zaidi kwa sababu zimu likujualo. Sijui ni methali gani inaingia hapa, lakini tuungane na mkali wa hizi kazi Razi Mtamaduni, picha linaendelea.
In 1978, China was emerging from its Cultural Revolution as one of the world's poorest nations. Its revolutionary leader, Chairman Mao, had just died in 1976. When Deng Xiaoping became a key player in China's leadership in 1978,
Mwamba alipoingia alipiga jicho jirani na kuona Asia Tigers. Hawa sio chui ila ni jina la utani la nchi za South Korea, Taiwan, Malaysia na Singapore waliokuwa wakidamshi kiuchumi kutokana na kuadapti mapema mfumo wa kibepari kwenye uchumi wao. Moja ya safari zake za kwanza ilikuwa Singapore, ambapo alikuta Wachina wanaoishi kule ni wafanyabiashara wakubwa na wenye mafanikio kwenye mfumo wa soko huria. Mwamba Deng akaona sio kweli, acha ni testi aka kamfumo kwa mabeberu, lakini kwa uangalifu mkubwa kutoharibu misingi ya utawala walioasisi waasisi wake. Kama tunavyotengeneza mikoa maalum ya kipolisi au kanda maalum, basi naye akaanzisha kanda maalum za kiuchumi ndani ya China. Uncle Deng akaiteua Shenzhen, kamji fulani ndani ya China karibu na Hong Kong, ambayo wakati huo ilikuwa chini ya Uingereza Kingdom. Akauita kanda maalum ya kiuchumi aka shamba darasa la mfumo huu, then aone itakuwaje. Mungu sio Kamau, mzigo ukakubali. Shenzhen iliyokuwa na watu 30,000 tu ikadamshi kinoma, ikawa jiji kubwa la kibiashara lililokuwa na zaidi ya watu milioni 10. Hapa ndo formula ikaonekana kufanya kazi. Wakaisambaza vile vile kikanda maalum kwa miji mingine ya China. Ghafla binivu, dunia ikahamishia karakana zake China. China wakasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo ya kodi na mishahara ya wafanyakazi, nami nitawapumzisha. Cheap labors, kuajiri Mmarekani mmoja kwenye kampuni ya Apple ni sawa na Wachina kadhaa. Hapa China ndo ilianza kutamba kama slay, ikaapply ujamaa kwenye utawala na ubepari kwenye uchumi na biashara. Then the rest is history. Mifano ya nchi zinazojulikana kwa kutumia mfumo wa kibepari kwenye kila kitu ni Marekani, Uingereza, Japan, Ujerumani na nchi nyingine za Magharibi. Zipo fomula hizi nyingi, nikupe mbili za mwisho muhimu kwa hapa. Socialism ambayo Tanzania tuliapply, ila kwenye uchumi ikatukataa. Vijana wa Gen Z ukiwatajia Azimio la Arusha watakuuliza kama TID, who is this guy? Azimio la Arusha.
Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Why is he passing around my Mange Kimambi up? Kama umefuatilia tajiri namba 1 China au nchi zinazo practice ujamaa au komunisti, utagundua duniani yupo kwenye namba za chini sana. Mfano, Jack Ma alikuwa tajiri top 5 ndani ya China, lakini duniani alikuwa wa 50 huko. Hata baada ya kuzinguana na chama juzi kati na kujitoa public, ni tajiri namba 7 China, lakini ni tajiri wa 50 duniani mwaka 2024 kwa mujibu wa Bloomberg Billionaires Index. Ni kwa sababu ukiwa China au nchi ya kijamaa, mfumo wao hauruhusu mtu mmoja mmoja kuwa na pesa kuliko serikali ambayo inawakilisha wananchi. Nchi za kibepari ukiwa na hela inaongea. Kwenye socialism na ukomunisti watu ndo kitu. So mashirika mengi USA ni ya watu binafsi, lakini China mengi ni ya umma yakisimamiwa na serikali, kama tunavyoona TANESCO kwamba ni shirika la wananchi linalosimamiwa na serikali. Baada ya kuelewa hiyo mifumo ya utawala kwa ufupi, tuielewe sasa China kama China na mfumo wanaotumia kiutawala. Kwa nchi nyingi kama Tanzania, rais wa nchi Mama Samia pia ni mwenyekiti wa chama tawala, lakini rungu lake kubwa lenye pawa ni yeye kama rais na sio kama mwenyekiti wa CCM, si ndio? China ni vice versa. Xi Jinping ana nguvu zaidi kama mkuu wa chama tawala CCP kuliko rais wa China. Sababu zipo nyingi, ila chama ndicho kinamiliki jeshi na taasisi nyingine muhimu za kiutawala China na sio serikali. Usijali, utaelewa tu.
Makinika nasi.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
USSR ambaye ni blaza yake China kifalsafa ilikuwa ya kisocialism kama China ilivyoanza, na true story kwenye jumla ya marais 8 walioitawala ndani ya miaka 70 ya ujamaa kuanzia 1919 mpaka 1991, 6 walifariki na mmoja Nikita Khrushchev alipigwa na kitu chenye ncha kali, mapinduzi. Mwingine mmoja Ankali Mikhail Gorbachev aligeuka msambaa mgosi, akasema kama mbwai mbwai, akazamisha jahazi la USSR ujamaa, wauni wakagawana mbao. Mwamba alitangaza kulivunja rasmi shirikisho hilo la Soviet 1991 kama tulivyowahi kukuelezea kwenye episodi zetu za nyuma. Wakati umoja wa Soviet aka USSR inavunjika, aliyekuwa rais wake ni yule Mikhail Gorbachev ambaye nilikwambia mama yake anatoka Ukraine na baba yake anatoka Russia. Kwa wakati huo ni kama mama yako anatoka Mwanza na baba anatoka Mtwara, na ndiyo kasheshe iliyopo kwenye huu mchongo. Baada ya kutengana kisiasa, bado kulikuwa na bond kubwa ya kijamii. So mtu kama Gorbachev akilini kwake Ukraine kwa mama na Russia kwa baba ni sehemu moja kama Arusha na Tabora. Na ndiyo mawazo alionayo Putin leo, ambaye alishuhudia nchi yake ikipoteza usuperpower wake machoni kwake. So ukimuuliza Gorbachev juu ya nini hasa kilifanya akaruhusu shirikisho lililokuwa superpower lenye miaka 70 kufia mikononi mwake, always huwa anataja tukio la mlipuko wa nuclear Chernobyl. Hii nuclear plant ipo ndani ya Ukraine ya sasa. Kama ulifuatilia news, bila shaka umesikia kuhusu eneo hili ndani ya Ukraine ambalo kuna mitambo ya nuclear inahofiwa kulipuka na mingine ishavamiwa tayari. Mtambo mkubwa zaidi wa nuclear Ulaya nzima upo Ukraine. Mmojawapo wa mitambo minne ndo huo Chernobyl, ambao huyu ambaye tunamuita the last king of USSR, Ankali Gorbachev, husema kama chanzo cha kuvunjika kwa USSR, though kuna vyanzo vingine ikiwemo sera zake. Jamhuri nyingi ziliona ni ngumu kutegemea serikali moja kule Moscow kuamua kila kitu, so waliamua waliokuwa na nguvu kwenye zile jamhuri wajitenge. Ilikuwa Disemba 25 mwaka 1991, siku ya kula ubwabwa wa Christmas huku kwetu. Macho yote kwenye news. Rais Mikhail Gorbachev akatangaza jumuiya ya Soviet is no more. Rasmi USSR ikajitenga mwaka 1991 na Ukraine na jamhuri nyingine zilizojiweza zikajitenga na kuwa nchi huru ikiwemo Russia. Wakati huo makao makuu ya USSR yalikuwa Moscow. Kutokana na historia niliyokupa mwanzo, saa moja kama na nusu hivi asubuhi bendera ya USSR ilishushwa Moscow na kupandishwa bendera ya taifa jipya la Russia au Urusi, ambalo lilikuwa sehemu ya mataifa 15 yaliyoishi kama ndugu miaka 70 na wanapoteza usuperpower huku dunia inashuhudia. Since then hakujawahi kuwa na makabidhiano ya amani ya madaraka kwenye nchi kubwa karibu zote Asia zilizoamua kutumia sera za ujamaa mpaka 2000. Hii story ikaandikwa kwa wazee wa makarate China. Mwanzoni mwa 2003 Jiang Zemin, rais wa China, aliamua kung'atuka kama Profesa J.
Nimefanya maovu mengi kwa kutumia cheo na mimi ni cheo dhamana.
Oh. Oh.
Nisamehe.
Oh.
Nang'atuka. Mola wangu nisamehe.
Akampisha Hu Jintao, ambacho labda uliyefuatilia siasa kutoka nje ya China hukusikia ni kwamba huyu mwamba Zemin alimpisha Hu Jintao kwenye kiti cha urais, lakini akaendelea kuwa mkuu wa chama tawala. Kumaanisha nini? Means alikuwa mkuu wa majeshi na mkuu wa nchi kiujumla hadi aliposhurutishwa kujiondoa 2004 kwa sababu aliresign urais wa nchi na sio uwenyekiti wa chama CCP ambayo ni CCM yao. Nadhani umeanza kunimanya nilivyokuambia in China urais ni cheo kidogo kuliko ukuu wa chama. So kitendo cha Jiang Zemin kukubali kuachia ngazi kiroho safi ilihesabiwa kama era mpya kwa China. Ni chama kilichokuwa kimekuja na sera mpya za China mpya kwamba mtu mmoja asiwe na vyeo vyote viwili, yani serikali na chama. Mwamba akaachia urais ambao nimekuambia ni cheo mdebwedo kimamlaka, akabaki na uwenyekiti. Joh Makini alisema wanazeekea ofisini, please staafisha.
Cheza japo fair kidogo Mr. Afisa, wanazeekea ofisi please staafisha.
Chama cha Mapinduzi cha China aka CCM yao katika kujivua gamba wakasikia Brother Joe, Wakasema ukiwa na miaka 64 inabidi ustaafu. Kifupi, watu walisema China wamempokea Bwana na upako unashuka, hadi alipokuja mwamba huyu hapa, mkaliwade wa hizi kazi, Ankali Xi Jinping mnamo 15 Novemba 2012, ambaye amepindua meza na inaonekana mchezo anauweza.
中国人民也绝不允许任何外来势力欺负、压迫、奴役我们。
O. O.
谁妄想这样干，
Whoa.
必将在14多亿中国人民用血肉筑成的钢铁长城面前碰得头破血流。
O.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
So iko hivi, miaka yote nafasi ya wenyekiti wa chama China haukuwa na kikomo cha uongozi, ila urais ulikuwa na kikomo cha miaka 5 kwa mihula miwili kama huku kwetu. Iliendelea hivyo hadi breaking news mwaka 2018 tukasikia China imepitisha sheria ya kuondoa kikomo cha mihula ya cheo cha urais.
President Xi Jinping, in theory, can stay in office for as long as he wants.
Hii iliruhusu Rais Xi Jinping kuwa na uwezo wa kuhudumu kama kiongozi mkuu wa China kwa muda usio na kikomo, kwa sababu zamani rais akichange, ingawa ni cheo kidogo, obvious busara za wajumbe zinaona zimpe rais mpya uwenyekiti ili awe na furu madaraka, kwa sababu technically anakuwa katoka chama hicho hicho. So automatic mwenyekiti alikuwa anachaguliwa kila miaka 5 kama rais, but haikuwepo kisheria ndani ya chama. Xi Jinping aliiona hii kete, akaila mapema, akatumia cheo kikuu alichokuwa nacho kushawishi cheo kidogo kibadilishwe mfumo. Nadhani umeelewa sasa kwamba wakati dunia ikipiga kelele kwa hatua ya Xi kuondoa ukomo wa cheo cha urais, ni sawa na huku usikie rais kaamua kubadilisha muda wa uwaziri mkuu uwe miaka 2 pekee. Hakuna atakayejali sana, lakini wananchi wa Canada au UK wakisikia kuna mtu anaweza kumwamulia prime minister watashangaa, kwa sababu unajua ndio cheo chenye power. So huenda Wachina walikuwa wanatushangaa kupiga mayowe cheo cha urais kuguswa na bosi wake mwenyekiti. Kwa hiyo ukimwona Xi Jinping akitembelea nchi yoyote nje ya China, anaenda kwa cheo cha urais ambacho ndicho kinachotambulika duniani kwenye level ya ukuu wa nchi. Lakini akiwa ndani ya China, amri na power ya mengi anayoyafanya ni kama mwenyekiti wa CCP na mkuu wa majeshi. Ukimuita rais, umemshusha cheo. Gari la katibu mkuu wa chama kwenye jiji lolote ndani ya China lina plate number 0001 na meya wa jiji anapewa 0002. Hapo umejiongezaje?
Kwa nini Wachina wana maono ya ajabu hawa? Katika kila chuo cha Afrika kuna taasisi ya Confucius, kwa kuwa kile ambacho wanataka kufanya ni kutupa fikra za Kichina. Na hivi sasa sisi ambao tumeenda shuleni, ukimuuliza mwanako sasa ni lugha gani unataka kuisoma, kwanza ilikuwa ni Kiingereza, Kifaransa na Kijerumani, sasa ni Kichina. Na katika siku za usoni sote tutakuwa Wachina wadogo wadogo. Hata tukienda kubatizwa utasikia mtu anasema mimi ni Deng Xiaoping Nyakulinga.
Picha linaendelea.
Oya, niambie. Yes, of course, nipo madini.com. Okay.